Hii ni Maganga TV.
Kweli chenga kama hizi utakuja kumuuzia mwenzio mwezi wa Ramadhani futari na wewe umefunga? Sitakuwa mtihani, tunafunga au tunajifunga?
Bidhaa za Ramadhani ni ndizi, muhogo, majimbi na yote ipo juu.
Hii ni Maganga TV.
Habari ya silaha, hata askari hawajaniambia habari ya silaha. Walichoniambia ni kwamba wamechukua mabegi yao wameondoka nayo basi.
Kwa kweli tuwe makini tu na hawa wageni wetu wanaokuja, tuwe makini.
Hii ni Maganga TV.
Nilikuwa naomba sana serikali tusaidie, kwa sababu mtoto saizi amefika stage ya kusema kwamba anataka kujiua, na kitu ambacho kinachonisikitisha mimi ni baba wa mlezi tu.
Hili tatizo lilifika hapa tarehe 21 mwezi wa 3 2023. Aliletwa Arafa Mukrim Mzee ambaye umri wake ni miaka 17, na akaripoti hapa kwamba anafanywa kitendo cha udhalilishaji.
Hii ni Maganga TV.
Kaka yetu tunampenda, kaka yetu tunamwenzi, lakini tunampenda sana, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi na ndio amemhitaji leo, tumeweza kumstiri hapa kwao. Kwa hivyo baada hayo sina mengi ila ni kumwomba Mwenyezi Mungu sote kwa pamoja atujalie uhai wenye afya na sisi, lakini pia atujalie inapobidi kutangulia mbele ya haki, basi tutangulie tukiwa njia ya kheri na salama kwa sote, na sote tuwe waja wema, tutaingia pepo ya mwanzo sisi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni Maganga TV.
Nalifikia pale bati hilo likubwa hilo, yakaniitia akanileta hapa, wakamwitia mtoto wao huyu huyu alikuwa anakaa huko, akaenda, ndio niyo nikarudi huko. Sawa, mpaka leo nimo humu.
Unaishi na nani?
Huyu mwenye nyumba Salima.
Wewe unaishi na nani hapa?
Mimi naishi peke yangu tu hivyo.
Kwa hapa sasa hivi atakuja apate shida, anaweza hata kufia ndani humo, watu hawajui, wakaja kukuta mtu kashaharibika ndani, hana msaada wowote. Kwa kama serikali hapo anapoongea hivi, kwa inaweza kumsaidia kumpa msaada wowote ili kusudi apate kuishi mahali salama.
Hii ni Maganga TV.
Asalamu alaikum Waislamu wote, kwa majina naitwa Kasim Muhammad kutoka Nungwi Mwambani Villa. Nawatakia Waislamu wote duniani heri ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ajali kusema kweli ni jambo la kawaida, lakini waendesha vyombo wanaendesha vibaya kusema kweli.
Hii ni Maganga TV.
Dance nimefanya kazi na msanii mmoja anaitwa Tundaman, nishafanya naye kazi. Nishafanya kazi na msanii mmoja anaitwa Barnaba, nilifanya naye kazi Udom Dodoma. Nishafanya nao kazi. Sema sasa baada ya kuja huku nikakuta formula tena maisha kushakuwa tuna wake tuna watoto, afu dance nao Tanzania tofauti na wenzetu ujue. Kwa hiyo nilipokuja huku mimi nikabadilisha tena formula ya maisha.
Hii ni Maganga TV.
Kama limetokea hili mpaka limewekwa bango na naibu sheha haja alitolea maelekezo kwa wananchi, mimi nitamtupia lawama naibu wa sheha.
Mimi nashukuru sana kwa uamuzi huu wa mkuu wa wilaya, kwa sababu hakuna pahala paniponibana na paniponiumiza kichwa kama Kisimambazi kwenye shehia yangu.
Manispaa kuona kwamba haya maadili kwa vile yanaelekea kuporomoka, na hii ni guest ambayo ipo katikati ya Kiambo. Sisi kama viongozi hatuwezi kuunga mkono mporomoko wa maadili katika maeneo haya. Sisi tutazuia eneo hili lisiendelee na taratibu nyingine zitafuata kama wadau wa maeneo haya.
Hii ni Maganga TV.
Na kama wananchi hawataki, si hatuwezi kulazimisha, atafutiwa kibali kwa sababu ziko nyingi eti.
Kabla ya kutoa leseni za lodge kama hizi, basi twendeni mtaani tukaone mazingira ya watu waliowazunguka. Lakini fact kwamba hii lodge hapa Mheshimiwa DC haifai.
Ni kijiji kidogo kimesambaa bar na lodges. Kwa hiyo sidhani kama tuna haja ya kuongeza hapa. Kwa hiyo maelekezo ni hivyo kwamba mkurugenzi na timu yake wafuate taratibu, lakini pia nimewaagiza kesho wafanye operation kwenye hizo nyingine zote kuona kwamba sheria zinafuatwa.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia comments chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hii Ni Maganga TV.